Tujibu kauli yako kuhusiana na hotuba ya Rais William Ruto wakati ambapo tunazungumzia pia masuala ya vijana. Unahisi kana kwamba na zile ambazo ni rumors ambazo ziko kwenye mitandao na pia kile ambacho yule ambaye ni kinara wa DCP Rigathi Gachagua aliweza kuzungumzia, utasema nini kama kiongozi pia na kama kijana katika taifa la Kenya?
Kwamba kwanza tunafaa kuangalia history ya Kenya kwanza.
Ndio.
Before tufike Vision 2030, tulitoka wapi, tunaenda wapi na tumefika wapi. Na pia tunafaa kujua ya kwamba that tuko na stages tatu. Tuko na vision ya Kenya, tuko na vision ya East Africa na tuna vision ya Africa.
Ndio.
Na hizi zote lazima tuzishikanishe. Na pia alikuwa na set platform ya kwamba tunafaa kuwa na manifesto enye ina wanasiasa wanafaa kutumia inalingana na pahali tunaenda. Hakuweka kando Vision 2030. Alisema kuna vitu tume achieve between ile wakati Kibaki alikuwa ali launch Vision 2030, Uhuru akakuja aka launch Big Four agenda, Ruto akakuja na bottom up agenda.
Economic Transformation Agenda.
Ukiangalia hizi zote ziko ndani ya iko ndani ya Vision 2030. So ina complement Vision 2030. Mbona Vision 2060? Africa iko na Vision 2062. So tunafaa ku integrate na hii vision ya 2062 tuweze kwenda in terms of infrastructure. That's why tuko na LAPSSET yenye inatengeneza corridor ya kutoka Lamu hadi Addis Ababa. Tuko na railway line yenye inatoka Mombasa inaenda hadi Congo. Hii yote ni kuweza kushikanisha Afrika kuwa na kitu kimoja. Leadership ni kitu ya muhimu ya ule mwenye anaongoza.
Ndio.
Mbona Uhuru? Hiyo kama hiyo ni propaganda, si ati it's a factual, it's a factual statement.
Yeah.
Ni propaganda ya watu wakikunywa chai huko Wamunyoro. Na by next week tutakuwa na a clear roadmap ya Vision 2060. Na Vision 2060 ukiangalia ile kitu iko ndani, it's more of technology.
Ndio.
Technology ni akina nani? Ni sisi vijana.
Vijana. Naam.
It's more of more work in terms of infrastructure.
Ndio.
Ndio maana tuko na Rironi Mau Summit Road. Ni watu wangani wanaenda kupewa kazi? Ni vijana. It's more of affordable housing. Ni akina nani wanaenda kupewa kazi? Ni vijana. Hii yote ni ya kuonyesha nchi pale inaenda. Ukiangalia president alitoa mifano ya zile nchi zenye zilikuwa nyuma yetu, akina Singapore, Taiwan, Bangladesh. Alikuwa anasema hawa waliweza kufanya hii juu walikuwa na vision yao pali wanaelekea. Na saa hii anatuambia tuangalie pali tunaenda.
Unasema vipi kuhusiana na hii vision? Tuachane na Vision 2060.
Yes.
Vision 2030 hadi sasa imetekeleza kile ambacho ilikuwa ikisema, ama tunaelekea wapi kulingana na mtazamo wako?
Vision 2030 ukiangalia zile content ziko ndani, ilikuwa inaongelea mambo ya housing.
Ndio.
Tuko na mambo ya housing. Ilikuwa inaongelea mambo ya healthcare, SHA inafanya kazi. Ilikuwa inaongea mambo ya infrastructure, barabara tunajenga. That's why tuko na Mau Mau roads, tuko na barabara ile ya kutoka Kutulo ikielekea hadi Isiolo. Hizo ni part of zile development zenye zimekuwa. Na pili pia hatufai kujudge William Ruto na 5 years.
Ndio.
Vision 2030 ilianza lini? Ilianza wakati wa Kibaki.
Baki, ndio.
So how many years imekuwa, bona tusijudge wakati wa Uhuru na pia upande wa Kibaki zile progress, but it's progressively. Wakati wa Uhuru, wakati wa Kibaki, tukakuja wakati wa Uhuru, Uhuru akasema yes, tuko na Vision 2030 but wacha tuanze na Big Four. Na hii Big Four ni hii na hii na hii.
The Big Four agenda.
Ruto akasema tuko na Vision 2030, lakini wacha tufanye bottom up agenda ndio icomplement.
Na hizi zote kwa mtazamo wako ziko sawa, zimefanya kazi kulingana na tazamio na azimio lao?
Yes. Nikiangalia Mukuru kwa Njenga naona manyumba, inamaanisha Vision 2030 in terms of housing inafanya kazi.
Ndio. Ndio.
Nikiangalia infrastructure ya barabara naona Mau Mau roads, naona barabara ya Lapsset zinajengwa, inamaanisha Vision 2030 is on the road ya kuwa completed.
Naam. Kabla niondoke kwako kwa sekunde kadhaa hivi, nieleze, umezungumzia masuala ya barabara na ujenzi wa affordable housing na ukasema kwamba ni vijana ambao wamepatiwa majukumu na ya kuweza kufanya zile kazi.
Yes.
Baada ya hilo, lipi kwa vijana? Maana nyumba zitaisha kujengwa, kipi ambacho kitaendelea na vijana? Have they been empowered ili ambapo tunasema kwamba nimekupatia uweze you go fish, badala ya kusema kwamba ukiishia hapa tutazungumzia nini kuhusiana na vijana labda?
Naweza kuambia kitu moja that hata saa hii tulikuwa na watu walikuwa wanatumia teknolojia ya kitambo.
Naam, naam.
Saa hii tumeingia new technology ya AI. Haimaanishi wale wenye hawakuwa na hiyo capability ya kutumia AI wamevutwa kazi. Inakupea opportunity ya kugrow your knowledge into AI.
Naam.
Barabara hazitaisha. Hata tukimaliza kujenga barabara Kenya mzima, tunaenda the next step ya kupandisha, hata si kurudia, tunatengeneza kitu ingine.
Tunazirudia tena.
Inamaanisha sasa tutakuwa tunaingia kwa speed line. Na saa hii umesikia few days ago mtu anaitwa Johnson Sakaja alisema tunaenda kutengeneza reli ya underground ya kutoka different areas kuingia Nairobi. Inamaanisha kazi ni mingi, ni ile ya kwamba unafaa ujipange that you need to upgrade your knowledge into the next step.
Naam, shukran.
Ya pili pia nataka kuambia sister yangu hapa kwanza congratulations ya 147 votes pale Ol Kalou ya ule kijana rafiki yangu wa PM, na pia kumwambia kwamba vijana walivote.
Okay. Ndio. Ndio. Ndio.
Wale walikuwa registered voter before Mheshimiwa Kiaraho akufe walivote cause hawakuwa wamefungiwa.
Ndio.
Wale walikuwa wanaweza kuwa wanafungiwa, tuweza kupea mfano ya Mbeere North cause hata si Mbeere North, kama kuna kesi kotini na bado ruling ijafanywa, so kama ulikuwa umekuwa registered before hauwezi vote. But in terms of kifo na pia promotion kama ile ya Ruku na umeregister within the period ya before huyo mtu either kufe ama kuwe promoted to another level, unaweza vote. Tulikuwa na two new stations within Ol Kalou yenye vijana waliweza kuvote.
Naam.
Na pia naweza sema hivi, vijana tuko na nafsi, tuko na space nzuri. Na ukiangalia chama ya Kenya Kwanza imepea vijana wengi opportunity ya kuwa viongozi.
Naam. Aha.
Yes.
Nitarejea kwako uweze.